Ni juma nyingine tena, bila shaka ubuheri wa afya mtazamaji wa Maelezo TV. Kipindi hewani ni Kurasa za Msemaji. Hapa tunaangazia kile kilichopostiwa na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas katika kurasa zake rasmi za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter na Instagram. Kati ya posts zake za hivi karibuni katika ukurasa wake wa Instagram ni video ambayo inamuonesha akitoa ufafanuzi kuhusu suala la haki ya maandamano alipokuwa akiongea na waandishi wa habari juzi Jumatano tarehe 6 jijini Dar es Salaam. Aliulizwa maswali mengi, lakini mtazamaji wa Maelezo TV hili alitolea ufafanuzi na kuliweka katika ukurasa wake wa Instagram. Video hiyo inaambatana na maandishi ambayo aliyaweka chini na kuandika kwamba haki za binadamu sio kuandamana tu, na akamalizia na hashtag ya Tanzania Updates. Sasa tuende katika maoni yale ambayo umetoa wewe Mtanzania kuhusiana na kile alichokiposti msemaji mkuu wa serikali kuhusu haki ya maandamano. Tukianza na huyu Mbula Michael anasema tatizo baadhi ya Watanzania wenzetu wanakuwa vibaraka wa mabeberu. Waliokuwa wanayaomba kwa miaka mingi, Mungu katujalia, yanatekelezwa na serikali ya awamu ya 5, ila bado kuna Watanzania wana hila wanaturudisha nyuma. Mungu mbariki rais wetu, Mungu ibariki nchi yetu. Mwingine ni Maria Gwaje, huyu kaanza na makofi, amepiga makofi kabisa akionyesha kwamba ufafanuzi huo ni mzuri kuhusiana na hicho kinachoongelewa kuhusu haki ya kuandamana. Anapiga makofi na anasema waelimishe hawajui. Bila shaka elimu ilifika. Musa Shimba huyu amesema safi sana, pia akaongeza kupiga makofi. Meshak Sylvester anasema habari ndiyo hiyo bwana, haki lazima iendane na wajibu. Bila shaka na msemaji mkuu wa serikali amesema kwamba haki lazima iendane na wajibu. Kwamba katiba inasemaje na kile kinachosemwa katika katiba ndicho kifuatwe. Dula Maujanja anasema anaongea fakti jamaa, ila Watanzania wengi hatupendi kusoma katiba wala hatujui haki zetu. Fajens Banda anasema mimi kama Mtanzania naelewa sana, serikali yangu iko vizuri sana, inafanya mambo makubwa mno, sema kuna watu wamebanwa pumzi, hawana cha kuongea zaidi ya kudai hivyo vitu vya kipuuzi, maana hawana jipya. Huyo ni Fajens Banda. Hayo ni maoni ya Watanzania ambayo ni wewe au wenzako walichosema kuhusiana na posti ya msemaji mkuu wa serikali. Tunaendelea mtazamaji wa Maelezo TV, kipindi hewani kumbuka ni Kurasa za Msemaji. Nakusomea kile ulichokiweka wewe, siongezi wala kupunguza chochote mtazamaji wa Maelezo TV. Mama Kiota anasema elimu tosha. Anasema kwamba ni elimu tosha kuhusiana na ufafanuzi ambao Dr. Hassan Abbas anautoa kuhusiana na hiyo ya masuala ya maandamano. Dad Daudi anasema true, kwamba kile kilichotolewa ufafanuzi ni kweli kabisa. Lakini Masandiko anasema hakika haki zipo nyingi, ila wasomi wa nchi hii wanajua moja tu, vipi ya kuoa au kuolewa, mbona hainaga utetezi? Huyo ni Masandiko anauliza kuhusu hilo kwamba wenyewe wanaangalia tu hiyo haki ya maandamano, lakini mambo mengine wameachana nayo. Zabloni Esther anasema asante sana kwa ufafanuzi mzuri. Kalahela mwenyewe anasema ndiyo haki, na si matusi na kudhihaki viongozi. Anasema kwa sasa tutanyoka tu, hatuwezi kuendelea kila mtu kufanya anachotaka. Meiraibra anasema tumeelewana. Mtazamaji wa Maelezo TV, tumalizie na komenti yake kutoka kwa Mood Dan. Anasema mkuu, nimekuelewa sana. Mwenyezi Mungu akutangulie kwa kila jambo. Kweli wewe ndiye msemaji mkuu wa serikali. Na ukiwa unafanya hivyo mara nyingi, ambaye hata kuelewa atakuwa amepanga kutokuelewa. Huyo ni Mood Dan anamaliza namna hiyo. Bila shaka mtazamaji umeyaona hayo au kusikia kile kilichoandikwa na Watanzania. Kama hujaiona hiyo video ambayo ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram, sasa ni wakati ambao nakuletea hiyo video uangalie kwamba ni maelezo gani au ni ufafanuzi gani ambao msemaji mkuu wa serikali aliweza kuyatoa kuhusiana na haki ya maandamano.
Tumesimama tu, haki ya binadamu ni kuandamana, imeandikwa wapi? Haki za binadamu Ukienda kwenye mkataba wa kimataifa wa mwaka 66 ambao nchi zote duniani zinapaswa kuwa zilizie, na sisi tumelizia tangu miaka ya 70. International Covenant on Civil and Political Rights zimegawanyika. Kuna haki za kiuchumi, za kijamii, za kisiasa. Hapa wote tukizungumzia haki ni siasa. Tumeanzisha mradi wa Rufiji, tunaajiri watu wanakwenda kufikia 12,000, si ndio? Haki ya kupata ujira inatekelezwa. Tunapojenga vituo vya afya, tunatekeleza haki ya mtu kupata afya bora. Hiyo ni haki ya binadamu. Lakini hapo wengi tunasema tuna suppress nini? Oh, watu hawajaandamana. Kwa hiyo yani haki ni kuandamana tu. Unapata elimu bure sio haki. Kwa hiyo hauwezi ukaipima leo Tanzania kwamba kwa mfano ukasema haitekelezi haki za binadamu kwa sababu kuna mtu hajaandamana. Ndio anasema kila haki na wajibu wake. Ili uandamane kuna taratibu za kukufanya uandamane. Waliozifuata wameandamana, waliokiuka hawataandamana milele. Kwa hiyo ni haki na wajibu.
Mtazamaji wa Maelezo TV, video hiyo inatufikisha tamati ya kipindi cha Kurasa za Msemaji. Anasema hakuna haki bila wajibu. Tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni Adelina John Bosco.